Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Mimi nataka kuzungumza ya kwamba wacha nichukue fursa hii ni wapee rambirambi zangu familia ya aliyekuwa mwenyekiti wa uchaguzi Wafula Chebukati kwa sababu wamepoteza ndugu yao ama rafiki yao ama baba yao. Na hii pia nataka kutoa onyo kwa wale ambao wanatafuta kiti ya IEBC kama chairperson, ya kwamba wewe unayotafuta kukuwa mwenyekiti wa IEBC ambayo utasimamia uchaguzi mwaka 2027, nafikiria kwamba umejionea na macho yako. Usiwahi danganywa na mtu yeyote, mwanasiasa yoyote, kwamba ufanye maslahi na matakwa ya mwanasiasa. Yale madhara, yale maofu, yale maafa itakupata jinsi imepata ndugu yetu Wafula Chebukati. Itakupata. Kifo ni uchungu, ndio maana nimetangulia kusema kwamba nimetuma rambirambi zangu na pole zangu kwa familia na marafiki na jamaa ya Wafula Chebukati. Lakini the reality, Wakenya leo hii wanaumia kwa sababu Wafula Chebukati. Wengi watoto wanatoka shuleni kwa sababu Wafula Chebukati. Wengi wamekutana maafa yao kwa sababu Wafula Chebukati. Kwa sababu Wafula Chebukati alikubali kuongwa. Wafula Chebukati alikubali kuchukua pesa yenye haina faida kwa Wanakenya. Wafula Chebukati alikubali. Hiyo ni vitu hatuwezi kuzungumza kwa sababu tuliona yale ilifanyika Boma. Angalia kama mtu kama Senator wa Narok, mheshimiwa kijana mwenzetu Ledama Olekina, ambapo tunasema kwamba iwapo ingekuwa mbaya ile fimbo ingempata kichwa yake, tungekuwa tunazungumza ya kwamba Ledama Olekina ndiye ameua nani? Wafula Chebukati. Lakini kwa sababu Mungu alipanga ya kwamba ndugu yangu hautaona utawala ya William Ruto miaka 5 iishe, na ndio hii Mungu amefanya. Turudi kule nyuma, mwaka 2007 Raila Odinga alishinda akatangazwa na BBC, na kwa sababu ujinga ya viongozi na tamaa ya mali, tukaona ya kwamba aliyekuwa komishona ya uchaguzi ambaye alikuwa anajulikana kama Samuel Kivuitu alikufa, wacha niseme kama umbwa, kwa sababu hata Kibaki alikuwa kama Kibaki ako rais, na Kibaki hakuwahi kanyaga mazishi yake, na yeye ndio mtu ambaye alirudisha wapi Kibaki kwa kiti, na yeye pia hakuona utawala wa Kibaki amalize, alikufa kabla Kibaki atoke kwa kiti. So hizi mambo ambayo tunazungumuza, tunazungumuza kwa sababu kifo haichagui na kuna mtu ambaye anaweza furahia kifo, lakini mimi nataka kutahadhari ama kutahadharisha wale ambao watakuja kukuwa mwenyekiti wa IEBC ya kwamba ndugu zangu, tunajua kwamba tunatafuta mwenyekiti wa IEBC ambapo ikifika mwezi wa 5 mwaka huu 2025 tutakuwa na mwenyekiti wa IEBC. Ndugu yangu, wewe unayotafuta kiti ya IEBC, hii ujumbe ninakutumia kwamba be very careful. Kama tamaa inakupeleka, utakufa kama umbwa, kama hao wengine. Hiyo ni kweli ya mambo. Hiyo siwezi omba msamaha. Kwa sababu Wakenya wanasuffer kwa sababu tamaa ya Chebukati. Hakuna mahali Ruto alishinda. There's no way. Azimio wakuwe na wabunge majority na wakuwe na governors majority, wakuwe na masenate majority, then unatuambia sasa ati Ruto sasa ndiye anatangazwa rais. Kwa formula gani? Formula ambayo Kibaki alitumia. Alitumia Kivuitu akakufa kama umbwa. The same Kenya Kwanza wametumia Chebukati amekufa kama hana heshima yoyote. Kwa sababu itakuwaje wewe uko na heshima wakati Wakenya ambao unafaa kuongozwa vizuri wanatabika? Mimi ningependa kuambia Mkenya ya kwamba wewe Mkenya unayetafuta kukuwa chairman ya IEBC, usipojitahadharisha na usipowacha tamaa, ndugu yangu, dada yangu, wewe pia yale ambayo imepata Chebukati, yale imepata nani, Kivuitu, yale imepata Issack Hassan itakupata. Baada ya Issack Hassan kukuwa mwenyekiti wa IEBC, amekuwa mlemavu kwa sababu Wakenya walipoteza maisha yao, na hiyo ni mambo ya watu tunazungumza. Issack Hassan alikuwa mtu ambaye ako na viungo zake zote vizuri, Lakini baada ya kuibia Raila Odinga, kwa sababu walikuwa wamezoea mambo yao na tamaa yao ya mali. The end of the day, leo hii tunasema ya kwamba Isaac Hassan ni mlemavu kwa sababu damu ya Wakenya ilimwagwa kwa wakati uchaguzi, kwa sababu hawataki kukuwa mwaminifu kwenye ofisi. Nasi pia hata Chebukati kikufa, hata kama nimetoa rambirambi rangu, lakini sina machungu na siwezi toa machozi. Hata Chebukati imekufa, siwezi toa machozi. Ndiyo, kifo haibishi na kifo haitumi barua ya kwamba nitakuja kuwa mjukuu, lakini siwezi toa machozi, siwezi kasirika ati Chebukati amefariki. Huyu ndio bwana ambaye ametufanya sisi wengi wetu tumebaki viwete. Mimi nimeshikwa wakati uchaguzi huu Chebukati akitangazwa William Ruto. Kwa sababu gani? Utawala mbaya, tamaa ya utajiri na hiyo mali, hata hizo pesa ambazo alipewa hajakula. The end of the day ni marehemu. Marehemu, kuna watu wameuliwa hapa Kenya wanakungoja mbinguni. Utajibu mashtaka vizuri, utajibu mashtaka vizuri ya kwamba wale wajane, wale watoto, wale wazee ambao wameuliwa, my friend, utajibu vizuri, kwa sababu Wakenya wengi wameuliwa kwa Chebukati. Hizi ni vitu tutatahadharisha ambao wenye wanakuja. Usiweke tamaa mbele, weka Ukenya na uzalendo mbele. Hata sisi kama tungekuwa tumeweka tumbo, sasa tungekuwa tuna support serikali ya Ruto.